Habari, Ummy na Afya hapa. Nina mzalia nyuma, ninao mchache lakini unatosha. Uliitwa mzalia nyuma kwa sababu ya hivi unavyozaa vimbegu vyake vinatokea kwa nyuma. Lakini huu mzalia nyuma huu una mambo makubwa. Kwa mwanamke ambaye hakomazi mayai, anaweza akachukua kiasi kama mara mbili ya hii dawa, akachemsha na maji nusu lita, akawa anakunywa robo ya kikombe kile kidogo cha chai asubuhi, mchana na jioni. Ni dawa nzuri sana ya kukomaza mayai kwa mwanamke. Lakini pia inasaidia sana nguvu za kiume kwa wale ambao mambo sio mazuri kwa kitanda, na especially swala zima la kukosa hamu ya tendo. Chemsha mzalia nyuma, I mean kuanzia mizizi, majani pamoja na miti yake, chemsha na kisha tumia kwa kunywa. Ni dawa nzuri sana kwa wanaume. Lakini vile vile mbali na hayo masuala ya uzazi, mzalia nyuma ni dawa nzuri kwenye changamoto ya mawe kwenye figo ama kuzidi kwa uric acid kwenye figo. I say ina regulate uric acid. Kwa hiyo kama una changamoto ya gout, una changamoto ya kuwa na vijiwe kwenye figo, tumia hii mzalia nyuma kwa unachemsha kwenye maji, unakunywa kwa muda wa mwezi mzima kutoa mara mbili asubuhi na jioni. I say ni dawa nzuri sana kwa mwenye hiyo changamoto. Turejee Edeni, turejee Edeni. Haya majani tunayokutana nayo mitaani, tunakutana nayo majumbani, ni dawa nzuri sana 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 kwa maradhi mbalimbali. Cha msingi zingatia vipimo. Karibu sana, usisahau kulike na kucomment hapo chini.